Nam, lakini kwanza ni taarifa habari za dunia. Mimi ni Skola Kisanga. Msako mkali unaendelea nchini Marekani kufuatia mtuhumiwa anayedaiwa kuhusika na mauaji ya mmoja ya washirika wa karibu zaidi wa Rais Donald Trump, Charlie Kirk. Mwanaharakati huyo maarufu wa kihafidhina alikuwa akihutubia katika chuo kikuu cha Utah siku ya Jumatano. Jina la muuaji na sababu hasa za kutekelezwa kwa tukio hilo bado havijajulikana, lakini Rais Donald Trump amelaani shambulizi hilo. David Young ni meya wa jiji la Orem huko Utah ambapo tukio hilo limetokea. Amezungumza na BBC kutoa maoni yake kuhusiana na tukio hilo.
We don't have this sort of thing here.
Hatuna matukio kama haya hapa.
I can't think of the last time someone was murdered.
Siwezi hata kukumbuka ni lini mara ya mwisho mtu ameuawa.
It just doesn't happen. And so to have someone like Charlie Kirk, who's obviously a very positive voice, come to our college and have this happen, it's horrific.
Ndio imetokea leo. Mtu kama Charlie Kirk amekuwa ni mtu muungwana tu na amekuwa akija kwenye chuo chetu na mwisho wa siku hili linatokea. Kusema kweli, inaumiza sana sana na ni ngumu kuamini na kukubaliana nalo.
It's just such a deep black evil spot to deal with.
Hii si sawa kabisa. Hii siyo namna tulivyo, lakini tayari hili limetokea hapa.
And you know what, murder is not okay. It's not who we are. It's not what happens around here.
Luhaga Mpina ameshinda shauri la kupinga kuenguliwa kugombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Uamuzi huo umetolewa na majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Tanzania katika mji mkuu Dodoma. Mamia ya wafuasi na wasio wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo walikuwepo mahakamani. Baadhi ya wanasiasa mashuhuri waliohudhuria ni pamoja na kiongozi mkuu wa zamani wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, lakini pia waliweza kufika kufuatilia shauri hilo lililofunguliwa na ACT Wazalendo dhidi ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania. Jeshi la Nepal linasema limefanikiwa kuwarudisha karibu wafungwa 200 waliotoroka wakati wa maandamano yenye vurugu yaliyoweza kuiangusha serikali mapema wiki hii. Wengi waliokamatwa walikuwa wametoroka kutoka gereza lililopo katika mji wa kusini wa Rajbiraj. Zaidi ya wafungwa 13,000 walitoroka kutoka magerezani kote nchini Nepal wakati wa maandamano yaliyozua machafuko ambapo watu 34 waliuawa. Jeshi linafanya mazungumzo na waandamanaji ili kumchagua kiongozi wa mpito wa nchi hiyo baada ya waandamanaji waliokuwa wakipinga ufisadi kulazimisha Waziri Mkuu KP Sharma Oli kujiuzulu. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ghana imekuwa nchi ya karibuni zaidi kukubali watu waliorejeshwa kutoka Marekani kama sehemu ya kampeni dhidi ya wahamiaji wasio na vibali. Rais John Mahama anasema raia kutoka nchi mbalimbali ya Afrika Magharibi sasa watapokelewa kufuatia makubaliano ya pande mbili na Marekani. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Watu 14 waliokwisha kurejeshwa Ghana ni pamoja na baadhi ya Wanigeria na raia mmoja wa Gambia, lakini hakutaja idadi kamili ya watu ambao nchi hiyo itawapokea. Rais wa Ghana anasema kwa mujibu wa sheria za Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, raia wa nchi wanachama anaruhusiwa kuingia na kuishi katika nchi nyingine za Afrika Magharibi bila visa kwa kipindi kisichozidi siku 90. Mwezi uliopita Marekani iliwafukuza wahamiaji saba na kuwarejesha Rwanda, huku mwezi wa Julai watano wakitumwa Eswatini na wengine wanane wakipelekwa Sudani Kusini. Serikali ya Trump imewasiliana na nchi kadhaa za Afrika ili zikubali kuwapokea waliorejeshwa kama sehemu ya juhudi zake za kuwadhibiti wahamiaji.
Ripoti mpya kutoka kwa shirika la kimataifa la misaada na kusaidia watoto Save the Children inasema kuwa zaidi ya robo tatu ya watoto nchini Sudan kwa sasa hawako shuleni. Shirika hilo linasema kuwa Sudan inakabiliwa na mojawapo ya migogoro mikubwa zaidi ya kielimu duniani ambapo watoto milioni 13 wa umri wa kwenda shule hawapati kabisa elimu. Save the Children inasema kuwa watoto hao wote wamekosa fursa ya kusoma kwa kipindi cha miaka 2.5 iliyopita kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea. Baadhi yao wamekaa muda mrefu zaidi bila kupata elimu kutokana na umasikini na ukame. Na Afrika Kusini sasa itaruhusu wanaume kuchukua jina la ukoo la wake zao kwa mara ya kwanza baada ya mahakama kuu ya nchi hiyo kubatilisha sheria iliyowapa wanawake haki kufanya hivyo, lakini si wanaume. Kesi iliyowasilishwa na wanandoa wawili, mmoja akitaka kuchukua jina la mke na mwingine akitaka kuunganisha majina yao kwa herufi mbili, ilidai kwamba sheria hiyo ya zamani ilikuwa na ubaguzi wa kijinsia na imepitwa na wakati. Sasa bunge la Afrika Kusini litahitaji kufanya marekebisho ya sheria husika ili uamuzi huo wa mahakama uanze kutekelezwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa kwako na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia FM na redio ya shirika mbalimbali nchini Kenya, Mwanedu FM, Most FM, County FM, Iwapo uko nchini Tanzania, Radio Free Africa, Radio 1 Classic FM. Nchini Uganda, Voice of Karamoja, Radio Lira, Radio Paidha, na kama uko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi tupate kupitia Radio Muungano Beni. Lakini kumbuka yako vile vile kwenye tovuti yetu ya BBC Swahili na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Leo hii uko nami Phyllis Mwatee na mwenzangu ni Sarafina Robi. Karibu Sarafina.
Asante sana Phyllis. Tukianza moja kwa moja msikilizaji, ni kwa shirika la upelelezi Marekani FBI linasema limepata bunduki ambayo mawakala wanaamini ilitumika kumuua mwanaharakati wa kihafidhina mwenye ushawishi mkubwa Charlie Kirk. Katika kikao katika jimbo la Utah, maafisa wanasema wametumia picha za video za mshukiwa ambaye yupo mbioni na kuwa ni mwenye umri wa kuwa chuoni. Walisema kuwa pia walikuwa wamekusanya ushahidi wa alama za nyayo kwa uchunguzi. Kirk alikuwa anazungumza katika chuo kilicho katika jimbo la Utah siku ya Jumatano alipopigwa risasi moja shingoni. Na Steha Mohammed na maelezo zaidi.
So, do you know how many transgender Americans have been mass shooters over the last 10 years?
Too many.
Okay.
Ni muda mfupi tu baada ya Charlie Kirk kujibu swali katika hafla kwenye chuo kikuu cha Utah Valley katika jimbo la Utah nchini Marekani alipopigwa risasi na kuonekana kutoka damu shingoni na kuanguka ghafla. Wanafunzi aliokuwa anazungumza nao walisikika wakipiga mayowe na kutawanyika. Swala ambalo sasa limekuwa gumzo ni nani alimuua Charlie Kirk aliyekuwa na umri wa miaka 31 akiwa na familia yake katika hafla hiyo. Akionekana ameghadhabishwa, Rais Donald Trump alimzungumzia Charlie Kirk kama mtu wa kweli na uhuru, kwani kwake hakuwa rafiki tu bali swahiba wake wa karibu, mtu ambaye alichukua jukumu la kuchangia kuchaguliwa kwake tena kama rais na katika kuunda vuguvugu la MAGA. Trump akilaumu siasa kali za mrengo wa kushoto kwa kuchangia ukatili huo na mashambulizi mengine ya hivi karibuni ya kisiasa.
For years, those on the
Kwa miaka mingi wale walio kwenye mrengo wa kushoto wamewalinganisha Wamarekani wazuri kama Charlie na Wanazi na wauaji na wahalifu wabaya zaidi ulimwenguni. Aina hii ya matamshi inawajibika moja kwa moja kuwa la kigaidi tunaouona katika nchi yetu leo, na lazima ikome sasa hivi.
and it must stop right now.
This is a dark day for our state.
Wanasiasa wengi wakuu wa Democrats na Republicans wamejibu kwa kusema aina hii ya vurugu haina nafasi katika demokrasia ya Marekani. Bado hakuna utambulisho wala nia ya mshukiwa wa mauaji hayo, lakini Rais Trump ameahidi kufanyika kwa msako mkali. Lakini Rais Trump pia amekosolewa kwa kutoshtumu mauaji ya mbunge wa jimbo la Minnesota mapema mwaka huu. Bado hakuna utambulisho wala nia ya mshukiwa wa mauaji hayo. Wakati huo watu wawili ambao walikuwa wamekamatwa hapo awali wameachiliwa, huku maafisa wakisema hawakuwa na uhusiano wa sasa na mkasa huo. Viongozi wengine kutoka pande zote mbili za kisiasa nchini Marekani wamelaani mauaji ya Kirk, lakini muda wa kumpa heshima Kirk katika bunge la Congress uligubikwa na kelele baina ya wabunge, na kumekuwa na hisia nyingi na hasira miongoni mwa wafuasi wa Kirk na Rais Trump ambao wanadai kutaka kuona adhabu kali imetekelezwa. Mhariri wa BBC nchini Marekani amesema ni wakati wa hatari nchini Marekani.
We heard the shot and we saw what had
Tulisikia mlio wa risasi na sote tukalala chini, na kisha kila mtu karibu nasi akainuka na kuanza kukimbia nyuma ya hema ambapo Kirk alikuwa.
fled from behind Kirk's tent.
Polisi na kitengo cha maajenti wa shirika la FBI walifanya msako mkali siku ya Alhamisi kwa mshukiwa huyo anayeaminika kufyatua risasi moja iliyomuua mwanaharakati wa kihafidhina Charlie Kirk alipokuwa akiuliza maswali kuhusu utumizi wa bunduki wakati akiwahutubia wanafunzi wa chuo kikuu.
As soon as we heard about the shooting, special agency personnel from the Salt Lake Field Office responded immediately.
Mara tu tuliposikia kuhusu ufyatuaji risasi, maajenti maalum na wafanyakazi kutoka ofisi ya Salt Lake walijibu mara moja. Tuna rasilimali kamili zinazotolewa kwa uchunguzi huu, ikiwa ni pamoja na uchunguzi na ujasusi.
We have full resources devoted to this investigation, including tactical operation investigative intelligence.
Kwa wazi, FBI itaunga mkono kikamilifu na kuongoza uchunguzi huu pamoja na washirika wetu.
To be clear, the FBI will fully support and co-lead this investigation alongside with our partners.
My name is Charlie Kirk. I run the largest pro-American student organization in the country.
Charlie Kirk alikuwa na umri wa miaka 31. Alikuwa na wafuasi wengi mitandaoni na mara nyingi amekuwa akifanya mihadhara katika vyuo vikuu nchini Marekani. Pia alifahamika kwa wengi kuwa mshirika wa karibu wa Rais Donald Trump. Mitandao yake ya kijamii na podcast ya kila siku inayojulikana mara nyingi alikuwa akijadiliana na wanafunzi kuhusu masuala kama vile utambulisho wa watu waliobadilisha jinsia, mabadiliko.
Ya hali ya hewa, imani na maadili ya familia. Kirk alikuwa ameoa na alikuwa na watoto wawili wadogo ambao walikuwa naye katika tukio hilo. Charlie Kirk alipigwa risasi siku ya Jumatano katika kile gavana wa Utah Spencer Cox alitaja mauaji ya kisiasa. Mauaji hayo yaliyonaswa kwa kina katika kanda ya video zilienea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Yalitokea wakati wa tukio la mchana lililohudhuriwa na watu 3,000 katika chuo kikuu cha Utah Valley jimboni Utah. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Sasa kama ulivyosikia msikilizaji, utambulisho na nia ya muuaji huyo bado haijajulikana, lakini rais wa Marekani Donald Trump amelaumu tukio hilo na akauita kwamba ni itikadi kali za watu wa mrengo wa kushoto na kuahidi kufanya msako mkali. Hakutaja mashambulizi makali dhidi ya wanachama wa Democrat ikiwa ni pamoja na mauaji ya mbunge wa jimbo la Democrat huko Minnesota mapema mwaka huu. Lakini je, tukio hili linaonyesha kufeli kwa taasisi za usalama za Marekani au ni matokeo ya siasa za chuki zinazokithiri? Awali nimemuuliza hilo na mengine mengi Mubelwa Bandio.
Nafikiri la pili ni siasa za chuki zinakithiri. Kwa mwaka huu tumeweza kushuhudia mambo mengi tu. Gavana Josh Shapiro nyumba yake ilichomwa moto. Pia kulikuwa kuna watu Minnesota kule ambako walipigwa risasi ambao ni bunge wawili pale walipigwa risasi. Hivi majuzi wafanyakazi wawili wa ubalozi wa Israel wakapigwa risasi hapa hapa Washington DC. Tumeona watu wakimwagiwa asidi ambao walikuwa wanafanya huko Boulder, Colorado. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni mwongezeko wa namna ambavyo siasa za chuki, na tunazungumza kwamba namna ambavyo wanasiasa wamekuwa wakizungumza inawasukuma watu ambao ama wana changamoto za kiakili ama wanakuwa wanashindwa kujizuia hasira zao kufanya baadhi ya maamuzi, kwa sababu nafikiri kwamba kwa namna moja ama nyingine vurugu ni kitu ambacho kitaweza suluhishwa hapa nchini.
Sasa wanaposhambuliwa hadharani, je, hii inatuma ujumbe kwamba demokrasia ya Marekani imeingia katika hatari labda ya kufeli ndani kwa ndani?
Kwanza ukiangalia demokrasia ya Marekani ni kama vile ama imekuzwa au wakati mwingine unasema kwamba imepiga hatua kwa bahati mbaya sana kutokana na matukio kama haya. Kwa hiyo unaweza ukarudi tangu kipindi cha kina Kennedy, miaka 60 kulikuwa kuna Kennedy, kulikuwa kuna Martin Luther King, yale matukio yakachukuliwa kama hatua. Tunaweza kuona kwamba hata nafasi ya Donald Trump kushinda haikuwepo pale, ilikuja ikaongezeka baada ya jaribio la yeye kutaka kuuawa. Kitu cha ajabu sana kwamba katika siasa ya Marekani matukio kama haya huwa yanaleta mtazamo na mabadiliko ya kiasi fulani, lakini hayatatui chanzo halisi cha matatizo ambayo ni suala zima la umiliki wa silaha nchini Marekani na ni nani hasa anamiliki, kwa sababu tukumbuke kuna silaha nyingi za kiraia kuliko idadi ya nyumba nchini Marekani, na wanaozimiliki si lazima wapitie vipimo vingi vya kuonyesha kwamba wana utimamu wa akili kuweza kuwa nayo. Kwa hiyo hawatatui tatizo halisi linalosababisha haya matatizo, lakini huwa inaamsha tena mazungumzo kuhusiana na suala zima la umiliki wa silaha na chuki za kisiasa.
Kwa sasa kwenyewe tayari ukitizama kwenye mitandao ya kijamii ama vyombo vya habari, je, swala hili tena limezuka, linazungumziwa sana, umiliki wa silaha?
Kwa hata jana katika bunge kulikuwa kuna dakika moja ya maombolezo. Kirk amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamepewa heshima ambayo watu wengine wameanza kujiuliza Charlie Kirk ni nani hasa kufikia kiwango hichi. Tunatambua rais amesema kwamba bendera zipeperushwe nusu mlingoti mpaka siku ya Jumapili. Kwa wakati wa dakika moja ya maombolezo katika bunge, pia yakazuka mabishano makubwa sana kati ya watu kusema kwamba nyinyi Democrat mmefanya hivi, nyinyi Republican mmefanya hivi. Kitu pekee ambacho hakikuzungumziwa ni kwa nini hatuweki, kwa sababu kama Republican wanasema mara nyingi ni masuala ya afya ya akili, lakini hawaweki pendekezo, hawaweki mswada wa sheria ambao utajaribu kutatua tatizo la afya ya akili. Democrats nao wanaendelea kulalamika kwamba ni idadi ya guns, lakini pia hawaonekani kusukuma zaidi mswada wa sheria ambao utaweza kukamilisha haya. Lakini tatizo kubwa liko kwa upande wa Republicans, na hata mwenyewe Charlie Kirk alisema kwamba ni sawa baadhi ya maisha ya kupotea, kama hiyo tu itatupa nafasi ya kuendelea kushikilia mabadiliko ya katiba ya pili ambayo inaruhusu umiliki wa silaha. Na watu wamekuwa wakizungumzia hii baada ya kuuawa kwake kwamba alikuwa akizungumzia watu wengine wanapouawa, sasa ameuawa yeye, waone itakuwaje. Lakini mpaka leo tunavyozungumza zaidi ya watu 10,000 wameuawa hapa nchini Marekani. Kila siku kuna wastani zaidi ya watu 41 wanauawa kwa bunduki nchini Marekani tangu kuanza kwa huu mwaka, lakini bado mjadala haufiki katika mzizi wake ambao ni sheria na namna ya kuweza kuweka umiliki mzuri wa silaha nchini Marekani.
Kuna wale ambao wanahoji kwamba mashambulizi dhidi ya wanasiasa yameongezeka nchini Marekani na yana uhusiano na kuchoka kwa wananchi. Wanasema wanachoka na mfumo wa kisiasa labda ambao usiowapa matumaini. Hili wewe utalizungumziaje?
Mashambulio haya yameongezeka kwa sababu ya namna ambavyo wanasiasa wanajaribu kuzungumza bila kuzungumza siasa za chuki, ndio kikubwa hasa, kwa maana kwamba bado hawahimizi kwamba badala ya kusema kwamba huyu ambaye sipatani naye katika hoja naweza nikapambana naye katika hoja ili kuweza kufanya siasa zikawa bora zaidi, wanasema kwamba huyu ambaye mimi sipatani naye ni adui yangu. Kwa hiyo tatizo ni kwamba mvurugano ama upinzani uliopo sasa hivi hauko katika hoja juu ya hoja, tupingane kuweza kujenga hoja moja bora zaidi, bali ni wewe ambaye unapingana na mimi au sikubaliana na mimi katika hoja zangu, wewe ni adui wa taifa, anaitwa hivyo.
Marekani mara nyingi inazungumza kuhusu kupambana na ugaidi nje ya mipaka yake. Kwa nini inaonekana ni kama haifanikiwi kukabiliana na vitisho ndani ya taifa lake?
Kwanza ni tafsiri, ni nani ambaye anagundulika kuwa gaidi. Wamarekani ni wazuri sana katika kuweka lebo mbalimbali. Wao wanaweza kumlebo mtu fulani kwa namna fulani, hawa watu wa huku, na kuhakikishia kwamba kulingana na nani ametenda tendo hili, basi jina la tukio lenyewe litapewa. Kama atakuja kuonekana kwamba ni mhamiaji, itaitwa jina jingine. Akiwa ni mhamiaji mweusi, itakuwa jina jingine zaidi. Akiwa ni mhamiaji mweusi ambaye yuko hapa bila vibali, itakuwa ni baya zaidi, na akiwa ni mhamiaji mweusi asina vibali tena ni Muislamu, itakuwa ni mbaya zaidi. Kama tu atatokea kwamba labda ni mtu ambaye ni wa aina fulani, basi watasema kwamba oh, ni changamoto za afya ya akili. Kwa watasema kwamba hii ni tatizo la kiafya ya akili, lakini si tatizo la kigaidi. Namna ambavyo wao wana control taarifa zinavyotoka nchini Marekani ndio haswa kitu ambacho nafikiri kinapumbaza watu wengi wasijue uozo ambao umo ndani ya Marekani katika siasa na hata swala la usalama, kwa sababu tu ya narrative ambayo wao wanakuwa wakisukuma katika media yao.
Bila shaka ni matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa tuelekee kule Tanzania ambapo mgombea urais wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo Luhaga Mpina ameshinda kesi ya kupinga kuzuiwa kurejesha fomu za uteuzi wa mgombea urais iliyofunguliwa dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mahakama kuamuru taratibu ziendelee zilipoishia. Maelezo zaidi na Asha Juma.
Mgombea urais mteule wa Tanzania kupitia chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, Luhaga Mpina ameshinda kesi ya kupinga kuzuiwa kurejesha fomu za uteuzi wa mgombea urais iliyofunguliwa dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali. Hivyo Mahakama Kuu ya nchi hiyo imeamuru kuwa taratibu ziendelee zilipoishia. Uamuzi huo umetolewa na majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dodoma.
Kwa kuzingatia maoni yetu kwamba haki ya waleta maombi ya kusikilizwa ilikuwa imekiukwa, hivyo tunakubali kutoa afua zifuatavyo. Chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo huru na hakiwajibiki kufata amri ya mtu yoyote au ya taasisi yote ya serikali ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Amri hii au tamko hili tumeitoa ikiwa ni ombi kwenye hati ya madai, hati ya maombi, na kwa kuzingatia kwamba hii ndio msimamo wa sheria kwamba tume hii ni tume huru. Pili, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uamuzi ambao umewaathiri waleta maombi. Tatu, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliwanyima waleta maombi fursa ya kuwasikiliza na kwamba barua ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yenye kumbukumbu namba CBA CEA 75 kwaju 162 ni kinyume cha katiba na haina nguvu yoyote ya kisheria. Baada ya kutamka hivyo, tunaona kwamba kutokana na ombi la waleta maombi la kwamba mahakama itamke tamko lolote ambalo itaona inafaa, tunadhani kwamba kuna consequential order ya kumake, na hivyo tunasema kutokana na tamko hilo waleta maombi wapewe fursa haraka iwezekanavyo ya kuwasilisha fomu za mleta maombi wa pili na mchakato wa kuzipokea uendelee pale ulipoishia tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Mara tu baada ya kutoa hukumu hiyo, wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo walijawa na furaha huku wakishangilia kurejeshwa kwa mgombea wao. Kufuatia uamuzi wa mahakama, Luhaga Mpina sasa anajumuika na wagombea wengine 17 ambao watawania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi ujao. Baadhi yao ni pamoja na Samia Suluhu Hassan wa chama cha CCM, Salum Mwalimu wa chama cha Ukombozi wa Umma Chauma, Hassan Kisabia wa chama cha National Reconstruction Alliance NRA, Kunje Ngombare Mwiru wa chama cha Alliance for Africa Farmers Party AFP, huku chama cha Makini kikiwakilishwa na Costa Kibonde na Doyo Hassan Doyo akipeperusha bendera ya chama cha National League for Democracy NLD. Chama kikuu cha upinzani Chadema kimesusia uchaguzi huo na mwenyekiti wake Tundu Lissu ambaye alimaliza katika nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 yupo mahabusu akikabiliwa na kesi ya uhaini.
Shukran Asha. Sasa nchini Malawi, nchi hiyo itaelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 16 mwezi huu wa Septemba kumchagua rais, wabunge na madiwani. Asilimia 57 ya wapiga kura milioni 7 waliosajiliwa ni wanawake, ila uwakilishi wa wanawake kwenye uchaguzi unasalia kuwa duni. Mwanahabari wa BBC Nomsa Maseko anaripoti kutoka Malawi na taarifa yake hii hapa inawasilishwa na Skola Kisanga.
Kundi la wanawake wa vijijini limekaa chini ya mti mkubwa wa embe hapa katika shule ya msingi Chilua. Ni zaidi ya kilomita 100 kutoka mji mkuu wa Lilongwe. Wanahudhuria warsha kuhusu uongozi na ujuzi unaohitajika kwa wale wenye ndoto za kisiasa. Uchaguzi wa Septemba 16 mwaka huu hapa Malawi umetawaliwa na maswala ya gharama ya maisha, umasikini na ukosefu wa usawa, na wanawake hapa wanataka kupata nafasi.
So women that have expressed interest to contest as MPs, as councillors.
Maggie Kathewera Banda, yeye ni mwanzilishi wa harakati za maswala wanayoyataka wanawake.
We have been implementing a project which we are calling Promoting Gender Inclusive and Youth Transformative Project.
Tumekuwa tukitekeleza mradi tunaoita mradi wa kukuza ushirikishwaji wa kijinsia na mabadiliko kwa vijana.
So that project has been targeting women as parents.
Mradi huu umelenga wanawake kama wazazi. Kwa hiyo wanawake waliovutiwa na kuonyesha nia kugombea kama wabunge au madiwani, tumekuwa tukiwafundisha.
So women that have expressed interest to contest as MPs, as councillors, we have actually been training them. We have done a lot of trainings the whole Malawi, explaining to them what is the role of an MP, what is the role of a councillor, how can they put up effective campaigns, how do they work with communities, how do they come up with manifestos that are going to appeal to the communities and all that, that are going to appeal to the communities and all that.
Tumeendesha mafunzo mengi kote Malawi, tukiwafafanulia kuhusu majukumu ya mbunge ni yapi, majukumu ya diwani ni yapi, jinsi ya kuendesha kampeni zenye mafanikio, namna ya kushirikiana na jamii na jinsi ya kuandaa ilani zitakazowavutia wananchi na mengine mengi.
Idadi kubwa ya wapiga kura ni wanawake, lakini bado ni wachache sana wanaochaguliwa. Wengi wanasema kuwa mila zimewafundisha kuwa eti nafasi za uongozi ni za wanaume, na kwa kiasi kikubwa wanawake hawajapata fursa kabisa hata ya kwenda shule.
Ngati ife amayi tikuyenera kuti pa amayi anzathu amene atenga nawo mbali ngati kuyima nawo maudindo osiyanasiyana, ife tikuyenera kuwapatsa sapoti yochuluka.
Kama mwanamke, ni muhimu kuwaunga mkono wanawake wenzako wanaogombea.
Ineyo ndikanakhala ngati kuti mwina panali kusapereka ndalama, ndikanatha kuyima nawo pa mpando wa ukhansala.
Kwa upande wangu, kama kusingekuwa na hitaji la kulipa ada ya uteuzi, ningeligombea nafasi ya udiwani.
Upatikanaji wa fedha pia unachangia kwa kiasi kikubwa sana kuzuia wanawake kushiriki katika siasa. Katika jamii zinazokumbwa na umasikini, ni wachache mno wanaweza kumudu kulipa dola 50 za Kimarekani kama ada ya uteuzi wa ugombea udiwani, achilia mbali dola 700 za kugombea ubunge. Wagombea urais wao wanatakiwa kulipa zaidi ya dola 5,500 za Kimarekani ili kuweza kupata fursa ya kugombea nafasi ya kuwa mkuu wa nchi. Kutokana na hali hiyo, rais wa zamani Joyce Banda ndiye mgombea pekee mwanamke kati ya wagombea 17. Helen Chabunya, yeye ni makamu wa rais wa chama cha UTM, anasema wanawake lazima wawe sehemu ya uongozi na maamuzi.
What we need to change is to have those critical discussions about in Africa at a Pan-African level and trickle it down to Malawi.
Tunachohitaji kubadilisha ni kuwa na mijadala ya wazi na kuhusu Afrika na katika ngazi ya bara zima la Afrika na kisha kujadili hali hiyo hapa Malawi.
What can these parties do? What can our legislation do? What can our party constitutions do to ensure that women do have a seat at the table?
Vyama hivi vinaweza kufanya nini? Sheria zetu zinaweza kufanya nini? Katiba za vyama vyetu vinaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi za uongozi?
Right now for this election, I'm hopeful, even though the key four political parties which the contest is for, none of them have got a female presidential candidate.
Kwa sasa, kwa uchaguzi huu nina matumaini, japokuwa vyama vinne vikuu vinavyowania havina mgombea urais mwanamke hata mmoja, lakini naamini kufikia mwaka 2030 kizazi chetu, raia wetu, kitahakikisha kwamba jambo hili halitawahi kutokea tena.
But trust me, in 2030, our generation, my people right now, our generation is going to ensure that this never happens again. We're working towards breaking down those barriers.
Tuko katika juhudi za kuweka usawa.
We're working towards breaking down those barriers.
Malawi itafanya uchaguzi wake mkuu hapo baadaye Septemba 16 mwaka huu, na miongoni mwa maswala yanayopewa uzito zaidi ni kuhusiana na swala zima la kuimarishwa kwa gharama za maisha. Lakini hata hivyo, dhamira halisi ya kumweka mwanamke mstari wa mbele katika uongozi wa kisiasa na yenyewe inaonekana kuwa ni kipaumbele.
Na sasa tuelekee michezoni na Shwaib Ibrahim.
Nam, shukran. Shirikisho la soka nchini England FA limeifungulia klabu ya Chelsea mashtaka 74 kwa kukiuka sheria zinazohusu malipo kwa mawakala kati ya mwaka 2009 Hadi 2022 wakati klabu hiyo ikimilikiwa na Roman Abramovich, raia wa Urusi. Sheria hizo zinazodaiwa kukiukwa ni juu ya mawakala, wasuluhishi na uwekezaji wa timu hiyo kwa wachezaji. The Blues hata hivyo wanasema waliripoti ukiukwaji huo wenyewe kwa shirikisho la FA na wamepewa hadi Septemba 19 kujibu mashtaka hayo. Na rais wa Uganda Yoweri Museveni amewazawadi wachezaji wa timu taifa ya Uganda Cranes walioshiriki michuano ya CHAN. Kuelekea kuanza kwa michuano hiyo iliyoandaliwa nchini Kenya, Tanzania na Uganda, Rais Museveni aliahidi kutoa shilingi bilioni 1.2 za Uganda kwa kila ushindi wa timu hiyo kwenye michuano ya CHAN. Na jana rais huyo alialika timu hiyo kwenye ikulu ambapo alisema kuwa alikuwa ametimiza ahadi yake.
Now, did you win it two times or three times?
Two times.
Two times.
Yes.
So I have already put the money on your account.
The Cranes waliandikisha ushindi mara mbili, wa kwanza ukiwa wa bao 3-0 dhidi ya Guinea na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Niger kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo. Kila mchezaji na afisa alipokea takriban dola 18,000 kutoka kwa Rais Yoweri Museveni na pia kupewa takriban dola 11,000 kutoka kwa shirikisho la soka nchini Uganda FUFA. Katika michuano hiyo Uganda Cranes walimalizia katika hatua ya robo fainali walipogongwa bao 1-0 na waliokuwa mabingwa watetezi wa michuano hiyo Senegal katika uwanja wa nyumbani wa Mandela. Na tukirejea nchini England, mlinda lango wa Manchester United Andre Onana anatarajiwa kufanyiwa ukaguzi wa kimatibabu na klabu ya Uturuki ya Trabzonspor. Zaidi na mpisha Bosha Nyanje.
Red Devils walifikia makubaliano na Trabzonspor juu ya mkopo wa Onana ambaye pia anaichezea timu ya taifa ya Cameroon. Uhamisho huo unaweza kukamilika mapema ili kumwezesha Onana kushiriki mechi yake ya kwanza na timu hiyo wikendi hii Septemba 14. Wakati huo huo, beki wa Manchester United Tyrell Malacia ndiye mchezaji pekee aliyesalia bila kupata club miongoni mwa waliopigiwa upatu kuondoka katika uga wa Old Trafford. Klabu ya Uturuki ya Elazığspor iliulizia kuhusu beki huyo wa pembeni, lakini haijabainika iwapo Malacia yuko tayari kuhamia nchini Uturuki. Awamu ya pili ya msimu uliopita, beki huyo mwenye umri wa miaka 26 alikuwa akicheza kwa mkopo katika klabu ya PSV Eindhoven na bado hajarejea katika kikosi kikuu cha United katika mazoezi. Dirisha la uhamisho la wachezaji nchini Uturuki litafungwa kesho usiku, huku nchini Ugiriki likiendelea hadi Septemba 17.
Nam, shukran Bosha Nyaje. Umri ni nambari tu, amesema aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Leicester City Jamie Vardy baada ya kufungua ukurasa mpya katika taaluma yake ya soka kwa kujiunga na klabu ya Cremonese ya nchini Italia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38 ambaye anaaminiwa kuwa miongoni mwa wachezaji mashuhuri katika historia ya klabu ya Leicester aliondoka kutoka klabu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita baada ya kuichezea kwa miaka 13 na kupachika bao 200 katika mechi 500. Na hatimaye kwenye riadha, Uganda imezindua kikosi cha wanariadha 15 ambao wataiwakilisha katika mashindano ya riadha ya Tokyo ambayo yatang'oa nanga Jumamosi nchini Japan. Mwanariadha wa mbio za marathon Victor Kiplangat na Halima Nakai wametajwa kama manahodha wa timu ya Uganda. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 12, Uganda itashiriki mashindano ya mbio za Tokyo bila wanariadha wawili mashuhuri Joshua Cheptegei na Jacob Kiplimo baada ya wawili hao kujiondoa mashindano hayo. Ni hayo tu kwenye michezo kwa leo. Mimi ni Shuaib Ibrahim.